Ukisikia bata batani, sasa Harmonize anaamua kuweza kuwazima midomo, lakini pia kuwanyamazisha wale wanazengo ambao waliamini kwamba pengine hatakuja kupata furaha kwa mwanamke ambaye anaweza akawa ni sahihi kwa upande wa kaka yetu Rajabu. Lakini nikwambie 256, yani kaka yetu Harmonize ameamua kuweza kuvuka boda, yani kiuhalisia ni moja pia ya maisha ambayo kila moja, lakini pia kila mshabiki ambaye alikuwa anafuatilia personal lifestyle angetamani kuweza kumuona Harmonize akiwa yupo katika utulivu wa kimahusiano, lakini si mwingine ni bidada Laika ambaye kiuhalisia ni moja ya mwanamuziki mzuri, mwanamuziki bora sana kwa upande wa wale wanawake wa kike kutoka Uganda. Sasa mambo kidogo yamekuwa ni tofauti, ukisikia bata batani, yani kutolewa out kwa hapa na pale. Sasa imekuwa ni moja ya picha halisi kwa mashabiki na picha halisi kwa wanazengo waweza kuamini kwamba yani kati ya Harmonize na Laika ambaye ni msanii kutoka Uganda UG256, yani ukisikia penzi paja kwa sasa hivi, basi kila mmoja anazidi kuliamini na kuweza kubelieve kwa 100% kwamba kati ya Harmonize na Laika basi kuna kitu, japokuwa Harmonize aliamua kuweza kukanusha kwamba ni moja ya rafiki yake, mshikaji wake ambaye anamsupport kimziki, lakini kwa ishara na baadhi ya vitu hivyo ambavyo vinaonekana kiuhalisia kwa vitendo, basi kila mmoja anazidi kupata majibu kwa upande wake kwamba yani kwa this time around best new couple, yani Harmonize na dada yetu Laika kutoka Uganda. Yani kiuhalisia ameamua kuweza kufuata zile nyayo kama kaka Nasibu Simba, yani kuweza kumchukua Zari the Boss Lady, basi yeye ameamua kuweza kumchukua Laika bidada ambaye anafanya poa sana. E bwana, shout out sana kwa Harmonize, lakini pia ningependa uweze kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni kuhusu kaka yetu Harmonize katika swala zima la relationship yake mpya, yani ukisikia ile best new couple in town.